Ndiyo aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayanukuu maneno hayo kwamba wale ambao wana mtazamo wa akhira sawasawa, wallahi tabu ambazo wanazipitia katika ulimwengu huu kwa sababu ya kuitafuta halali yao, kwa sababu ya kuitafuta akhira yao, wallahi hawaoni kuwa ni tabu ya aina yoyote. Mwenye tabu ni yule ambaye ataishi maisha ya raha duniani, lakini ya kumwasi Allah tabaraka wa taala, baada ya kuondoka katika ulimwengu huu akafikia mahala ambapo kunaitwa annaru jahannam, huyo ndio ana tabu. Wanasema wenyewe walimwambia Allah hao waja wema, wakamwambia rabbana innaka man tudkhili nar, ewe Mola wetu, hakika yule ambaye utamwingiza katika moto wa Jahannam, nawe utamwingiza kwa sababu ya matendo yake mabovu. Manake wewe ni mwadilifu, hauwezi ukamwingiza katika moto wa Jahannam mtu ambaye hastahiki kwa kumuonea. La, rabbana innaka man tudkhili nar, ewe Mola wetu ambaye utamuingiza katika moto wa Jahannam kwa sababu ya vitendo vyake alivyovifanya, faqad akhazaitahu, wallahi huyo tayari, huyo ndiyo ambaye uliomdhalilisha kweli kweli. Lakini siyo yule ambaye aliyodhalilika katika maisha haya ya duniani kwa sababu ya kuitafuta halali yake, kwa sababu ya kuitafuta akhira yake, wallahi si huyo hujamdhalilisha. Udhalili wote ambao mwanadamu anapitia katika maisha haya ya duniani kwa sababu ya kuitafuta halali yake, kwa sababu ya kuitafuta akhira yake iliyokuwa salama, huwa hauitwi ni udhalili, kwa sababu anaenda kuneemeka kwa Allah, ambako Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi fupi anasema lam ara kal jannati nama talibuha, mimi sijaona neema kama za peponi kwamba inafaa mtu akarudi nyuma kwa sababu ya matatizo fulani wakati wa kuitafuta janna, sijaona kama inafaa. Kwa hiyo waja hao wanamwambia Allah, tabu zote ambazo tutapitia kwa sababu ya kutafuta halali yetu, kwa sababu ya kuitafuta akhira, ewe Mwenyezi Mungu, si tumeridhia kwa sababu ulichotuandalia baada ya maisha haya, wallahi hakilingani na tabu ambazo tutakazozipitia kwa ajili ya kuifikia akhira. Haya ni maneno ya waja wema, walijipa moyo na wanayazungumza kwa sababu ya mtazamo wa kuitazama akhira. Maneno haya Allah tabaraka wa taala ameyanukuu na imekuwa ni aya. Sasa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndiyo baada ya kurudi Isra wal Miraj anazungumza maneno kama hayo, anawasisitiza wale wafuasi wake kwamba lazima washamiri jambo ambalo lolote ambalo linakuhakikishia kwamba kuifikia akhira, usijali kwamba jambo hilo lina taabu kiasi gani. Kama wasaa upo, ni vizuri ukalifanya, kwa sababu utakayokutana nayo ni mazuri zaidi ya hilo zaidi ya hizo tabu ambazo unazozipitia. Abu Huraira radhiyallahu anhu anaeleza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba idha dakhala ahlul jannati aljanna, watakapo ingia watu wa peponi baada ya maisha ya akhira, maisha ya dunia kumalizika, baada ya kuingia peponi, yunadi almunad, atanadi mwenye kunadi, itasikika sauti baada ya watu wa peponi kuingia, itasikika sauti ikisema, ya ahlal janna, enyi watu mliofanikiwa kuingia peponi, Anna lakum antahayu, basi ni khiari yenu, ni halali yenu kuanzia sasa hivi kuwa hai milele. Fala tamutu abadan, hamuwezi kufariki tena. Enyi mlioingia katika janna na yote mlioyakuta katika janna, hayo ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema lam ara kal jannat, sijaona raha, furaha, neema kama za peponi. Hayo yote ambayo mmeyakuta baada ya kuingia, sauti inatokea inasema kwamba sasa hivi ni halali yenu kuwa hai milele, hamwezi mkafa tena. Lakini pia vile vile sasa hivi ni halali yenu kuwa wazima, hamtaugua tena, na ni halali yenu kuanzia sasa hivi kuneemeka, wala hamtapata taabu milele. Maneno mengi sana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyezungumza kwamba baada ya kuingia peponi watu watasikia sauti kama hiyo, kwamba ikiwahalalishia sasa hivi kuneemeka moja kwa moja, hakuna tena kupitia shida ya aina yeyote. Sahaba mmoja radhiallahu anhu akasimama akamuuliza Rasulullah, akamwambia ya Rasulullah, hayo yote ambayo kuanzia moja umetuelezea kwamba hujaona neema kama za peponi, haujaona raha, haujaona mambo mazuri kama ya janna, liman ya Rasulullah, haswa haswa aliyoandaliwa ni nani? Kwa sababu tabia ya duniani, unaweza ukapita mahala ukakuta meza zimewekwa vizuri sana, usidhani kwamba ni yeyote ameandaliwa. La, kuna watu maalum wamewekewa. Anataka kujua kwamba liman ya Rasulullah, ni kwa ajili ya viongozi peke yao au ni kwa ajili ya waheshimiwa peke yao? Liman ya Rasulullah, hiyo janna pamoja na hayo yote nimekusikiliza, umeisifu ina mambo mazuri sana, hayo yote yaliyoandaliwa ni kwa sababu ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza liman ataba alkalam. Wallahi, haya yote mnayowasimulia, haya yote niliyowaambia kwamba yapo yanapatikana katika janna, liman taba alkalam, haya yote haya atastahiki na itakuwa ni halali yake yule ambaye maneno yake ni mazuri. Liman taba alkalam, ni kwa sababu tu ya yeyote ambaye atakuwa na mazungumzo mazuri, mtu ambaye hana karaha na watu, mtu ambaye hawatukani watu, mtu ambaye hawasengenyi watu, mtu ambaye hawadanganyi watu. Liman taba alkalam, ni kwa sababu ya yule ambaye maneno yake ni mazuri. Sasa wewe na mimi tujipime kwenye mtaa wetu tunapoishi, achilia mbali Muislamu, wewe tu na jamii yako unayoishi nayo, una maneno mazuri, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameanza kubashiria pepo ni kwa sababu ya yule ambaye ana maneno mazuri, yule ambaye ana maneno mazuri kwa Muislamu mwenzie, kwa Muislamu mwenzie, lakini pia kwa mwanadamu mwenzie. Muislamu ni njia bora zaidi, lakini kwa binadamu wa aina yoyote, hakikisha unazungumza na watu maneno yaliyokuwa mazuri, usiwadharau watu kwa namna yoyote. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamweleza kwamba mwanadamu au Muislamu haifai kumdharau Muislamu mwenzie. Bihasabi mrii, inatosha kwa mtu ajihesabu minasharri. Bihasbi mrii, inatosha kwa mtu ajihesabu minashari, amefanya shari kubwa sana, amefanya madhambi makubwa sana. Ayahqira akhahu almuslim, Kwa sababu tu ya kumdharau Muislamu mwenzie. Liman taba alkalam, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema janna ni kwa sababu ya yule ambaye ana maneno mazuri. Na Mtume Muhammad anasema pia vile vile inafaa ujihesabu kwamba umefanya madhambi makubwa kwa sababu tu ya kumdharau Muislamu mwenzie, kwa sababu tu ya kumdharau mwanadamu mwenzie. Kama ni Muislamu ndio vibaya zaidi, kwa sababu Allah tabaraka wa taala kuna heshima pekee amempa. Akaziorodhesha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maulama wakapanga kwamba unapomuona Muislamu, mtu anayeitwa Muislamu kwa hali yoyote ambaye atakuwa naye, awe ni maskini, awe ni mweusi, awe ni mwembamba, awe ni dhaifu, awe hana viungo vingine, Allah tabaraka wa taala amempa nyota sita. Akaeleza kwa nini Mtume Muhammad aseme bihasbi mrii, inatosha kwa mtu ajihesabu amefanya madhambi makubwa, ayahqira akhahu almuslim, kwa sababu tu ya kumtazama kwa jicho la dharau ndugu yake Muislamu. Ni kwa sababu lianna Allah, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala lam yahqir, unavyomuona alivyo na wembamba wake na umaskini wake na weusi wake, Allah tabaraka wa taala yeye hakumdharau. Idh ahsana khalqa, kwani Mwenyezi Mungu moja amemfanya, amempa umbile lilokuwa zuri. Yani hivyo hivyo alivyo kwamba ni mlemavu, Allah tabaraka wa taala amemfanya umbile lake ni tofauti. Laqad khalaqna al-insan fi ahsani taqwim. Allah anazungumza kwenye Qur'ani kwamba mwanadamu tumemuumba kipekee, mwili wake, fremu yake ya mwili ina mawasiliano kuanzia utosini mpaka kwenye kisigino. Viumbe wengine kama tembo, kama ng'ombe, kama nyoka hawana mawasiliano. Wewe ukitaka kushika sikio waweza, ukitaka kushika mahala kokote inawezekana, hata kama utapata madhara sehemu yoyote unaweza ukayaondosha. Laqad khalaqna al-insan fi ahsan taqwim. Hiyo ni nyota ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyompa Muislam fadlan ani bani Adam, mwanadamu. Hiyo ni nyota ya kwanza aliyompa Allah tabaraka wa Taala. Kwa hiyo yeyote ambaye yuko mbele yako, awe ni maskini, awe ni mweusi wa namna gani, sura mbaya kama nini, wallahi muheshimu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema amemuumba katika umbile lililokuwa zuri. Wasakhara lahu ma fi samawati wal ardi liajlihi. Lakini nyota ya pili, Allah tabaraka wa taala vilivyomo katika mbingu na ardhi, vilivyomo katika mbingu na ardhi ameviweka vyote, amevisakharisha kwa ajili ya huyo mwanadamu. Yaani milima unaiona, miti unaiona, wanyama unaona, wote wako chini ya huyo aliyosimama mbele yako. Lakini nyota ya tatu, wasammahu musliman, lakini Allah tabaraka wa taala kama ni Muislamu unayemuona mbele yako kwa hali yoyote atakavyokuwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala samahu musliman, Allah amemuita jina la Muislam. Almuslim ni jina la Allah, Mwenyezi Mungu amemuita kwa jina lake. Sasa wewe haifai kwa namna yoyote kumdharau mtu ambaye Allah tabaraka wa taala amempa nyota ya tatu kwa kumuita jina lake. Wasamahu mu'mina, lakini pia vile vile nyota ya nne Allah tabaraka wa taala amemuita ni mu'min wakati fulani. Wakati fulani Allah amezungumza kwamba anaitwa mu'min wa abdan. Nyota ya tano anaitwa abdan, mja wa Allah. Wajala al-anbiya, nyota ya mwisho ya sita, wajala al-anbiya. Lakini Allah tabaraka wa taala akajalia mitume wote alladhina hum afdalu khalqillah, Ambaye ndiyo wabora wa viumbe vya Allah tabaraka wa taala, min jinsihi wa min ajlihi. Allah akawajalia mitume wote min ladun Adama ila al-an, kuanzia Nabii Allahi Adam mpaka leo walikuwa wanakuja kwa ajili ya huyo anaitwa Muslim. Walikuwa wanapewa kazi ngumu kwa sababu ya huyo anaitwa nani? Muslim, ni kwa sababu yake, lakini pia vile vile wanatokana na jinsi yake. Kwa hiyo hiyo ni nyota ya ngapi? Nyota ya sita. Mtume anasema bihasbi mrii, inatosha ujihesabu umefanya madhambi makubwa na utake istighfari, ikiwezekana ulie, ayakhira akhakul muslim, kwa sababu tu ya kumdharau ndugu yako Muislam kwa hali yoyote atakayekuwa nayo. Kwa hiyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaulizwa liman ya Rasulallah, kwamba hiyo janna ambayo naeleza ni kwa sababu ya nani? Asema liman taba alkalam, ni yule ambaye ana maneno mazuri, wallahi ameijiliwa.